Tatu.
Angani, tazama ndege angani, angani, na samaki baharini na ziwani na mtoni, jumla na wanyama pori wanavyopendana, nasi binadamu yatupasa tupendane, nasi binadamu yatupasa tupendane. Kumbuka hapa duniani tumekuja hatuna majumba. Kumbuka hapa duniani tumekuja hatuna magari. Kumbuka hapa duniani tumekuja hatuna vitu. Kwani tutenganishwe na vitu tulivyovikuta na tutaviacha. Tushirikiane, tushirikiane na tusimame. Masikini wakati bila kujali.
Taste me the best. All right. Give them the booster. I can't hear you. Taste me the best.
Yeah.
If you're not singing, it's not going to show us magic. You don't want to see magic?
We are going to do some magic.
Wow. What is that? What is that? What is that? What is that?
Magic
What is that? This is a magic book. Magic? Okay, are you ready for the magic?
Yeah.
Say yeah, I can't hear you.
Yeah.
Okay.
Okay, we are going now to use this.
Uh-huh.
Our father.
If you see something amazing, you have to shout. Okay?
Are you ready for magic? What is something you see inside?
Do you see anything inside? Show them again, show them again. Do you see anything inside? Daddy, are you going to paint? To draw something?
Paint my magic eye.
Okay.
Wow. Yes.
And here.
Yeah.
Oh!
Yeah.
Now look.
Wow. Test me.
He's going to draw. Whoa! Say yeah! Say yeah! I can't hear you. Say yeah!
Yeah.
Do you want? You see? Clap your hands for my daddy.
Wow.
Clap your hands for my daddy.
After drawing magically, now we are going to take a color for everyone. Put your color. Which color you like? Ready? Red. Blue.
Put blue, even blue. Everyone.
Naitwa Saleh Amer, ni mwasisi na mkurugenzi wa Taste Me Desserts and Cafe, na ni mgahawa wa kwanza wenye kuuza vitu vitamu Tanzania. Tumeanzisha mwaka 2017, na sasa hivi tuna bidhaa zaidi ya 200 katika menu yetu, na tumeshafika watu zaidi ya 40,000 kwenye social media zetu zote kwa ujumla, ikiwa Instagram ina followers 30,000 kwa sasa.
Na tukio kubwa hasa leo ni nini?
Tukio la leo tumetaka kushukuru wateja wetu na kuhakikisha kwamba tuweze kuwafurahisha familia na watoto na kuweza kuhakikisha kwamba kuwaonyesha kwamba sisi huduma zetu na bidhaa zetu ni bora, na tukitaka kuwafahamisha kuwa tuna branchi 4 katika maeneo tofauti ya jiji la Dar es Salaam. So tumeamua kufanya hili zoezi la watoto kuja kuenjoy hapa tukiwa na wadhamini wetu ambao tumekuwa nao kutoka tunaanza na mpaka hapa tulipofika.
Unashauri nini kwa vijana wa Kitanzania ambao pia pengine wana ndoto za kuwa kama wewe ulipofika?
Well, na washauri wathubutu. The only thing ni kitu muhimu zaidi kwa wao ni kuthubutu. Una ndoto, jaribu. Sikutegemea kuwa ndaweza kuwa na kitu ambacho ni tofauti na kila mtu ndani ya Tanzania. Nikiwa kama Mtanzania mzalendo, niko proud kuona kitu kama hicho.
Asante sana.
Naam, nashukuru.